Watu wanataka Simba ifanye vibaya, lakini Simba haitofanya vibaya. Tutafanya vizuri na tutasajili vizuri. Mimi niwaombe tu wanachama wa Simba watulie. Watulie. Watulie, kila kitu kina muda, watulie.
Yanga wana mkono kwenye hili?
Siwezi kusema. Watulie tu. Nimesema wanachama wa Simba, mimi ni mwanachama.
Yes.
Pamoja ni kiongozi, mimi ni mwanachama.
Kabisa kwenye exclusive interview leo niko na mamangu, Mama Asha Baraka. Heshima yako mamangu.
Salama tu.
Shikamoo.
Sipendi heshima hiyo ndo naitaka sasa.
Shikamoo.
Hiyo ndo yenyewe marahaba.
Kwema kabisa.
Kwema.
Umependeza.
Asante.
Tuzungumzie leo hapa kwenye jambo lenu hapa leo, mama ongea na mtoto wako. Limeendaje hasa?
Jambo letu limeenda vizuri na taasisi yetu ya Mama Ongea na Mwanao inakuwa jinsi tulivyoanza na sasa hivi tulipo kwamba taasisi inaendelea kuwa kubwa na lengo la taasisi yetu sisi ni kufikia jamii na kusaidia serikali pale ambapo wanaona wasanii wanaweza kufikisha ujumbe. Kama unavyoona taasisi yetu ina wasanii mchanganyiko. Lengo letu ni kufikisha ujumbe kwa jamii na kusaidia jamii na kuangalia nani na nani wana uhitaji tuweze kusaidia. Mimi ikiwa kama mlezi wa taasisi hiyo na mikazi yangu kama mnavyoona hapa nimekuja kuangalia kama mambo yetu yameenda sawa, misaada tuliyopata inawafikia walengwa hivyo.
Nimeona leo mmekuja paka na walemavu hapa, wapo watu kada tofauti tofauti na nini.
Kwa sababu tunapita kwenye vyama, kwa mfano walemavu tunapita kwenye vile vyama vya walemavu. Katibu kwamba sisi labda tushakusanya basikeli labda 250 au tunataka labda mkoa wa Dar es Salaam au kituo tuletee watu kutoka vituo ambao ni walemavu ambao wamejisajili tuweze kuwapa msaada ambao tunakuwa tunakusanya. Kwa hiyo ndio maana uliona pale kulikuwa na katibu wao. Kwa hiyo tunapitia kule kwenye taasisi, natupa watu, natupa mama kama hivyo, nakuja na familia zao, wengi wameshukuru. Kuna mama mmoja pale kwa anashukuru sana, namshukuru alhamdulillah, mimi kama mimi singeweza kupata basikeli. Na lengo letu kama rais alisema kuna kumshusha mwanamke ndoo. Sasa hivi tunataka pia kumuongezea rais, badala ya ndoo ongezea pia kuna wamama wanabeba watoto wenye uhitaji ambao ni walemavu. Mtu unamkuta mama mtoto mkubwa ana miaka karibuni 20 lakini anaonekana kama ana miaka 7. Sasa yule mama kuwa anazidiwa na uzito.
Mizigo inakuwa ni mikubwa pia. Mamangu tuzungumzie, hatujakutana pia baada ya msimu kukamilika. Najua kuna mambo ambayo yalitokea, Simba mjafanya vizuri kama ambavyo kawaida yenu na nini.
Simba kesho kutwa Simba Queen tutachukua ubingwa, umesikia?
Wanawake?
Yes, Chamazi, kesho kutwa.
Wanawake mko vizuri sana kule.
Kwa hiyo uje Chamazi. Hizi mechi zilizobaki ya jana tumefanya, tumekamilisha ratiba na kesho kutwa tunakamilisha ratiba. Tunangoja kuwakilisha kwenye mashindano ya CECAFA, then tuende klabu bingwa mabingwa wa Afrika.
Mwaka huu mmedondokea kwenye shirikisho. Ina maana gani hasa kwa timu ya Simba?
Kawaida tu, ni kawaida, ni michakato tu ya michezo inavyokuwa. Wakati mwingine mnafanya vizuri, wakati mwingine ndio hivyo, ndio kawaida mpira wa mguu ulivyo. Lakini sasa mpira wa miguu kwa sisi hapa ukicheza kidogo tu kelele zinakuwa nyingi, lakini tunatakiwa tuzitulize zipoe.
Katika kuongea na mashabiki, unajua watu wamekuwa na maneno mengi, Mangungu mara toke, wengine try again na nini, ama anataka kujiuzulu, babla anarudi.
Sasa watoke wataongeza nani? Wataotoka, wale ndio viongozi. Hawezi kutoka, na wale ndio watasimamia Simba na mpaka Simba irudi kwenye nafasi yake ilivyokuwa. Mbona huku nyuma amefanya vizuri wajawaambia watoke? Ni mchezo. Mchezo lazima uwe, siku nyingine unafanya vizuri, siku nyingine unafungwa, ndio kazi ya mpira wa miguu.
Haya maneno yanatoka wapi sasa?
Sijui.
Kuna timu ambazo ndani ya Simba kwa sawa.
Na nyie pia mnatengeneza yawe makubwa.
Kivipi?
Si media, kila mtu anataka content kwenye media yake.
Lakini naona mpaka
Watu wasikilize, mnaongezea chumvi jamani, hebu tulieni kwanza na nyinyi watu wa media msiongeze ongeze chumvi. Wacheni watu watulie, mnataka watu wasio na amani. Mpira unajua ni furaha. Wacheni watu wawe na furaha. Wacheni wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba wawe na furaha. Watengeneze timu yao. Mnatufanyia fujo kwenye nani? Usajili unakuja, tunatakiwa tusajili, tutulie. Tutulie sisi wapenzi ili tupate usajili mzuri. Tukiendelea na hii sitofahamu, hatutosajili vizuri.
Mo Dewji amesema kwamba yeye hang'oki Simba.
Sasa alikwambia nani anang'oka? Unaweza kung'oka wakati una asilimia zako pale, unaenda wapi? Mngojee Mo Dewji akija, mtafuteni, zungumzeni naye. Mimi siko kumsemea, mtafuteni akija mzungumze naye. Mtafute Mangungu, mtafute Try Again, zungumzeni naye, wale ndio wamekamata Simba.
Lakini kwa taarifa ambazo
Sawa. Mangungu amekamata 51% za wanachama. Mtafuteni Mangungu, mzungumze na mwenyekiti wa klabu ya Simba, atakupeni moja mbili na mwelekeo wa Simba unakwenda wapi.
mafanikio ya Yanga ni kama yamesababisha Simba kuyumba kwa kipindi
Hapana, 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 hapana.
kivipi?
Hapana, mimi nakwambia hapana, si mpira ndio unavyokuwa. Hapana. Simba ni kama Simba, Yanga ni kama Yanga.
Hapana.
Kipindi cha Yanga wakiwa wanachangishana bakuli, maneno yanakuwa ni mengi sana. Lakini kwa nini kwa Simba kama inachukuliwa kama kitu fulani hicho?
Ukubwa wake, Simba ni kubwa, ni brandi kubwa.
Kuna nini?
Brandi kubwa ambayo inajulikana dunia. Simba sasa hivi inajulikana dunia nzima. Kwa hiyo mtu asipoichokonoa Simba ili akapate content kwenye nini, lazima chokonoe Simba. Na watu wanataka Simba ifanye vibaya, lakini Simba haitofanya vibaya. Tutafanya vizuri na tutasajili vizuri. Mimi niwaombe tu wanachama wa Simba watulie. Watulie. Watulie, kila kitu kina muda, watulie.
Yanga wana mkono kwenye hili?
Siwezi kusema. Watulie tu. Nimesema wanachama wa Simba, mimi ni mwanachama.
Yes.
Pamoja ni kiongozi, mimi ni mwanachama. Hata uongozi ni dhamana tu.
Ya kweli.
Hata nikitoka mimi nani kuwa kwenye uongozi, mimi ni mwanachama. Na sitotoka Simba mpaka naingia kaburini. Mimi ni Simba, tena Simba damu hasa. Unaona? Kwa hiyo tutulie. Mimi ni mwanachama, natulia, na nawaambia wanachama wenzangu nao watulie kama vile mimi nilivyotulia. Kama mimi mwanachama, tutulie, mambo yatakuwa mazuri tu.
Hasa katika kuwatuliza watu wanasema Chama, mbona kama wana taarifa zinasema anaenda Yanga?
Jamani, kwa nini tutulie? Tutulie. Mimi siko kumuongelea mtu, nasema tutulie. Kama mtu atataka kunisikiliza mimi anisikilize. Nimesema tutulie, tunaelekea kwenye usajili. Tufanye usajili wetu uende vizuri. Tuachane na rabsha zingine.
Neno lako mwisho kuelekea Simba Day sasa, neno lako la mwisho.
Simba Day wachezaji wazuri watakuja.
Wanakuja.
Watakuja.
Tutegemee shamla shamla za kutosha, vitu vya kwenda.
Watakuja, watakuja. Itatengenezwa kamati ya usajili, itatengenezwa, itafanya nini, itasajili vizuri. Tusubiri.
Lakini ubingwa.
Ubingwa tutapata.
Asante mamangu.
Teni Mwangungu, mzungumze na mwenyekiti wa klabu ya Simba, atakupeni moja mbili na mwelekeo wa Simba unakwenda wapi.
Mafanikio ya Yanga ni kama yamesababisha Simba kuyumba kwa kipindi
Hapana, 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 hapana.
kivipi?
Hapana, mimi nakwambia hapana, si mpira ndio unavyokuwa. Hapana. Simba ni kama Simba, Yanga ni kama Yanga. Hapana.
Kipindi cha Yanga wakiwa wanachangishana bakuli, maneno yanakuwa ni mengi sana. Lakini kwa nini kwa Simba kama inachukuliwa kama kitu fulani hicho?
Ukubwa wake, Simba ni kubwa, ni brandi kubwa.
Kuna nini?
Brandi kubwa ambayo inajulikana dunia. Simba sasa hivi inajulikana dunia nzima. Kwa hiyo mtu asipoichokonoa Simba ili akapate content kwenye nini, lazima chokonoe Simba. Na watu wanataka Simba ifanye vibaya, lakini Simba haitofanya vibaya. Tutafanya vizuri na tutasajili vizuri. Mimi niwaombe tu wanachama wa Simba watulie. Watulie. Watulie, kila kitu kina muda, watulie.
Yanga wana mkono kwenye hili?
Siwezi kusema. Watulie tu. Nimesema wanachama wa Simba, mimi ni mwanachama.
Yes.
Pamoja ni kiongozi, mimi ni mwanachama. Hata uongozi ni dhamana tu.
Ya kweli.
Hata nikitoka mimi nani kuwa kwenye uongozi, mimi ni mwanachama. Na sitotoka Simba mpaka naingia kaburini. Mimi ni Simba, tena Simba damu hasa. Unaona? Kwa hiyo tutulie. Mimi ni mwanachama, natulia, na nawaambia wanachama wenzangu nao watulie kama vile mimi nilivyotulia. Kama mimi mwanachama, tutulie, mambo yatakuwa mazuri tu.
Hasa katika kuwatuliza watu wanasema Chama, mbona kama wana taarifa zinasema anaenda Yanga?
Jamani, kwa nini tutulie? Tutulie. Mimi siko kumuongelea mtu, nasema tutulie. Kama mtu atataka kunisikiliza mimi anisikilize. Nimesema tutulie, tunaelekea kwenye usajili. Tufanye usajili wetu uende vizuri. Tuachane na rabsha zingine.
Neno lako mwisho kuelekea Simba Day sasa, neno lako la mwisho.
Simba Day wachezaji wazuri watakuja.
Wanakuja.
Watakuja.
Tutegemee shamla shamla za kutosha, vitu vya kwenda.
Watakuja, watakuja. Itatengenezwa kamati ya usajili, itatengenezwa, itafanya nini, itasajili vizuri. Tusubiri.
Lakini ubingwa.
Ubingwa tutapata.
Asante mamangu.